Kuoa. Rafiki yake amwambia, wewe bwana, namna ninavyokujua tabia yako ya upole, wewe utapandwa zito na mke wako, mke wako atakupanda kichwa, wewe huwezi kuoa. Sasa nifanye vipi? Kwamba sasa wewe kila ukitumia kuzungumza na mke wako, pindi unapozungumza na mke wako, basi tumia lugha ya zitisho ya kwamba mimi sina ukali. Kwambia jaribu. Kwamba sasa nimwambie vipi? Kumwambia wewe kila ukimwamrisha kitu afanye, mwambie na usipofanya basi wanawake wanahofu watafanya haraka haraka. Hivyo tu, hivyo. Haya, ndio bwana amefundishwa nikaha. Kuingia nyumbani siku ya kwanza, ukiinukiwa asubuhi, mke wangu naomba chai, usiponiletea chai ule mke ona balaa gani zita siku ya kwanza, akainuka haraka haraka na kutengeneza chai akamletea mke wangu. Mfano yani, akamwambia mke wangu, kuna begi langu lile litoe nguo zipange uzuri, usipozipanga ule mke sasa ikawa ni tabia, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ule bwana harusi nguo zake zimekuwa chafu, aona mke wake amfulie, na ingawa kisheria mke si lazima kufulie, ni ule wema. Akamwambia mke wangu, nifulie nguo zangu, usiponifulia. Ule mke sasa akatafshika, akamwambia sipokufulia. Yule bwana akafikiria, rafiki yangu akunipa wasia baadaye, sipokufulia basi nitafua mwenyewe.